Simama imara katika imani.
Karibu katika mafunzo ya Catechism, mafunzo ambayo yanaongozwa naye Right Reverend Maurice Muhatia Makumba, askofu wa Jimbo Katoliki la Nakuru.
Tunaendelea na tafakari yetu ya katekismu ya Kanisa Katoliki, na jinsi nimeshaeleza tangu mwanzo, nazungumzia ile sehemu ya pili ya kanuni ya imani na sadiki kwa Yesu Kristu Bwana wetu, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa. Hapo ndio inaanzia leo. Aliteswa chini ya mamlaka ya Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa. Fumbo la Pasaka, yani fumbo la msalaba wa Kristu na ufufuko wake, ndio nguzo ya habari njema ya Wakristu ambayo ilitangazwa na mitume, ilibidi waendelee kulitangaza kwa ulimwengu mzima. Mpango wa Mungu wa kuokoa ulimwengu ulitimizwa mara moja kabisa katika Kristo. Kanisa inaendelea kuwa aminifu katika ufafanuzi wa maandishi matakatifu ambayo Yesu Kristu alitoa kabla ya Pasaka yake na baada ya Pasaka. Baada ya Pasaka maana yake baada ya kufufuka. Kwa mfano, tunasikia katika Injili ya Mtakatifu Luka, Yesu baada ya kufufuka anakutana nao mitume wawili wanaotembea kwenda Emmaus. Na katika ule mkutano tunasikia akiwafafanulia maandishi matakatifu kwamba ilibidi Kristu ateswe, apitie haya maneno, ndio baadaye aingie katika utukufu wa Baba. Kwa hivyo hata baada ya ufufuko Kristu bado alifafanua neno la Mungu, Biblia, yani Agano la Kale, kwa wanafunzi wake. Na ufafanuzi wa Kristu ndio msingi wa tafakari zote za kanisa na ufafanuzi wa kanisa juu ya neno takatifu la Mungu, haswa juu ya mambo ambayo Kristo alisema, alitenda, aliweka kwa mabega ya wafuasi wake. Mateso yake Yesu Kristo yalifanyika katika hali fulani ya historia. Kulikuwa na mazingira fulani katika nchi yake ya Uyahudi. Na kila mara tunapozungumzia mateso ya Yesu Kristo lazima tukumbuke hiyo. Mazingira yake yalikuwa kule nyumbani kwao, alikozaliwa kule Uyahudini. Haikufanyika katika Afrika, haikufanyika katika nchi ya Kenya. Ilifanyika kule nchi ya Israeli, katika mji wa Yerusalemu. Hii ni muhimu kukumbuka, ndio tuweze kufafanua vizuri na kutafakari vizuri juu ya msingi wa kihistoria ambao uko chini ya kifo na mateso yake Bwana wetu Yesu Kristo. Na sisi tunapotafakari juu ya kifo cha Kristo, mateso ya Kristo, ufufuko wa Kristo, lazima tuweke katika fikira zetu kila mara kwamba ilifanyika wakati fulani, wakati ambapo kulikuwa na watu fulani, wakati ambapo vitu fulani vilikuwa vinafanyika katika historia ya binadamu. Kitu cha kwanza, Yesu aliteseka na kufilia Israeli. Ni vizuri kuangazia kidogo uhusiano kati ya Yesu na Israeli, kwa sababu huko ndiko alikofilia. Hao ndio walikuwa watu wake tangu mwanzo mwa kazi yake ya hadharani. Baada ya kubadilisha divai, kufanya divai kutoka kwa maji kule Kana, Yesu alipoanza kazi yake ya kuhubiri, kuna baadhi ya Mafarisayo na baadhi ya watu wa kundi la Herode pamoja na makuhani na waandishi ambao kubaliana kwamba wamwangamize, wamuue. Kwa nini? Kwa sababu ya baadhi ya vitu ambavyo alitenda. Kwa mfano, Yesu alitoa pepo. Yesu alisamehe watu dhambi.
Yesu aliponya watu siku ya Sabato. Na Yesu alikuwa na hii njia mpya ya kufafanua sheria ya Mungu mbele ya watu kwa njia ambayo ilikuwa safi mno, haijawahi kusikika. Kila mara tunasikia katika Injili ikisema kwamba aliwafundisha kwa njia ambayo walimu wao wenyewe hawangeweza kuwafundisha. Isitoshe, Yesu Kristo alikuwa anaingiana sana na watoza ushuru na watenda dhambi, na kwa sababu hii baadhi ya watu walimfikiria kwamba yeye pia alikuwa na pepo, kwa sababu alikuwa anafanya vitu ambavyo kwao vilikuwa kinyume kabisa na matarajio ya mwalimu wa dini katika au miongoni mwa watu wa Israeli. Baadhi yao pia walimshtaki kwa kukufuru, kwamba alikuwa nabii wa uongo. Na shtaka la kukufuru na nabii wa uongo ni shtaka ambalo lilihitaji mtu kufia au kufia makosa yake au kuuawa kupitia kwa njia ya kupigwa mawe. Tunaweza kuona kwamba Kristo katika kutenda kazi kwake, kwa vitu alivyosema na alivyotenda, alijitayarishia au watu waliomsikiliza na watu ambao walimuona akitenda, haswa baadhi ya viongozi wa Israeli walichukizwa, walikwazwa naye hivi kwamba wakaanza kumpangia afe. Vingi vya vitendo vya Yesu Kristo pamoja na maneno yake vilikuwa kinyume kabisa na matarajio ya watu, haswa kwa viongozi wa kidini wa Yerusalemu, ambao kwao Injili ya Yohana inawaita Wayahudi. Lakini Injili ya Yohana inaposema kwamba Wayahudi walimsulubisha Yesu Kristo, ni vizuri tujue kwamba si Wayahudi wote ambao walimtesa Kristo na si Wayahudi wote ambao walimuua Yesu Kristo. Hata Injili yenyewe inatuambia kwamba kuna baadhi ya Wayahudi ambao walikuwa marafiki wa Yesu. Kuna baadhi ya Mafarisayo ambao Yesu Kristo alikula nao, alikula nyumbani kwao, alitangamana nao. Hata kuna wengine ambao walikuwa wafuasi wake wa siri, kwa mfano Nikodemo, Joseph Arimathea, hao walikuwa kundi la Mafarisayo, lakini walikuwa marafiki wa Yesu Kristo. Baadhi yao walikuwa wafuasi wake. Kwa hivyo tunapozungumzia haswa Injili ya Yohane inaposisitiza kwamba Wayahudi walimuua Yesu Kristo baada ya kumtesa, Wayahudi anaozungumzia ni baadhi ya Wayahudi ambao walikuwa viongozi, lakini hata hao viongozi sio wote, ilikuwa baadhi yao. Kwa hivyo tunapozungumzia kuteswa kwa Yesu Kristo na Wayahudi, inampasa Mkristo awe macho, asilaumu Wayahudi wote kwa kumuua Yesu Kristo. Kwa macho ya wana wa Israeli na watu wa Israeli kwa jumla, Yesu Kristo alionekana kama alitenda na kuzungumza dhidi ya vitu fulani, taasisi fulani za msingi kwa taifa teule la watu wa Mungu. Walimuona kama anaenda kinyume na matarajio ya taasisi fulani katika taifa teule. Kwa mfano, vitu kama sheria ya wana wa Israeli, hekalu ambalo lilikuwa pale Yerusalemu na Mungu. Jinsi wana wa Israeli walielewa hivi vitu vitatu katika Kristo Yesu aliwakwaza sana. Ukichukua sheria, sheria ilikuwa muhimu sana kwa wana wa Israeli tangu waipokee walipokuwa pale mlima Sinai chini ya uongozi wa Musa. Ukiangalia Yesu Kristo na uhusiano wake na sheria ulikuwa wa namna gani? Yesu Kristo anapoanza mahubiri yake, tunamuona amepanda mlima, na huko mlima anaanza kuzungumza na wafuasi wake wa karibu. Ukifungua Injili ya Mathayo sura ya 5, 15 na kuendelea mbele, 15, 16, 17, 18, 19, Yesu anataja hapo waziwazi kwamba hakuja kuondoa sheria ila kuikamilisha. Yesu anasema mwenyewe, Hakuja kuiondoa sheria, bali alikuja kutimiza yaliyoandikwa katika sheria. Alafu anaongeza na kusema, mpaka mbingu na dunia zipite na hata zipite, hakuna hata herufi moja kutoka katika sheria ambayo itapita bila kutimizwa. Kwa hivyo tunaweza kumwangalia Yesu Kristo kwa haya matamshi yake kana kwamba ni Myahudi ambaye alitilia maanani uwekaji na utimizaji wa sheria. Lakini kuna kitu kingine ambacho lazima tusisitize hapa. Haya mazungumzo ya Yesu Kristo katika Injili ya Mathayo sura ya 5 inatuonyesha kwamba Yesu anajitokeza wazi kama yule Myahudi ambaye ni pekee yake anaweza kutimiza sheria yao kikamilifu. Hakuna Myahudi mwingine yeyote ambaye angeweza kutimiza sheria jinsi ilivyoandikwa, lakini Yesu kutokana na matamshi yake, yeye angeweza kutimiza sheria kikamilifu. Yeye kama Masia wa Israeli, yeye ndiye Masia wa ufalme ulio mkubwa kabisa, ufalme wa mbinguni. Yeye alikuja ili atimize sheria. Wayahudi wenyewe walisema vizuri kwamba ilikuwa vigumu mtu kutimiza sheria yote jinsi ilivyokuwa. Wenyewe walikubali, sababu hata Mtakatifu Yakobo katika barua yake anatuambia kwamba yeyote awekaye sheria lakini akose kutimiza hata pundi moja ya hiyo sheria amehukumiwa. Na hali yetu ya kibinadamu iko hivi kwamba hakuna mtu anaweza kusema kwamba anaweza kutimiza sheria kikamilifu. Kwa hivyo hata Wayahudi wenyewe walikubali kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuitimiza sheria yao kikamilifu. Na hapa Yesu Kristo anasisitiza hilo jambo, lakini anaongeza katika ufafanuzi wake na kuonyesha kwamba ni yeye kweli ambaye anaweza kutimiza sheria ya watu wake. Msingi wa kuweka sheria ya Wayahudi haikuwa tu kutimiza sheria kimaneno, lakini ilikuwa pia kutimiza sheria kiroho. Uwe na ile roho ya kupenda kutimiza sheria, ni kupenda kutenda wema ili kukaa karibu na Mungu na yale ambayo Mungu anatarajia, sio tu kwa maneno. Kwa hiyo kwa kuwapa wana wa Israeli huu mwelekeo wa kutimiza sheria, Wayahudi wengi wa wakati wa Yesu Kristo walijaribu sio tu kuweka sheria. Wakati wa Yesu Kristo sheria ilikuwa imegeuka kuwa mzigo kwa watu wengi kwa sababu ya Mafarisayo. Mafarisayo badala ya kusaidia watu ili sheria iwasaidie kusonga karibu na Mungu, sheria ilikuwa imekuwa kikwazo cha kusonga karibu na Mungu. Na ni hapa ndipo Yesu Kristo anatofautiana nao. Yesu hatofautiani na Mafarisayo kwa sababu ya sehemu nzuri ya sheria. Yesu anatofautiana na Mafarisayo kwa sababu ya mzigo walioongeza juu ya sheria, hivi kwamba sheria iligeuka ikawa mzigo kwa watu wengi. Ikawa sheria ni ya wachache. Ikawa kwamba ni wachache tu miongoni mwa wana wa Israeli ambao wangekuwa watakatifu, au ni wachache tu wangetimiza sheria kulingana na vile Mafarisayo waliifafanua. Sheria ilikuwa imekuwa mzigo. Kwa hivyo kuja karibu na Mungu pia kulikuwa kumefanywa kuwa kugumu sana wakati Yesu Kristo anaingia katika historia ya wana wa Israeli. Lakini Yesu Kristo anakuja kufundisha sheria kwa njia ambayo ni tofauti. Anapunguza mzigo wa sheria mbele za watu na anafanya kumkaribia Mungu kuwa rahisi kwa kila mtu, hata watoza ushuru na watenda dhambi. Ufafanuzi wake Yesu Kristo kwa sheria unawachukiza wengi kwa sababu anazungumza kwa njia ambayo inaonyesha kwamba wawe Mafarisayo, wawe Masadukayo, wawe watoza ushuru, wawe watenda dhambi, kila mtu ana haki sawa ya kumkaribia Mungu na kila mtu ana haki ya kutembea njia ya utakatifu.
na kumwendea Mungu. Watu wa Israeli pamoja na viongozi wao wa kiroho walimuona Yesu Kristo kama mwalimu au rabi. Kila mara alishindana nao katika kuzungumzia mambo ya sheria. Wengine walimuuliza maswali, aliyajibu. Wengine walimuuliza kwa ajili ya kumjaribu, lakini yote aliyajibu kwa usawa na alijibu kwa hekima kuu. Maana yake ni nini? Katika Yesu Kristo, neno la Mungu ambalo lilishuka juu ya mlima Sinai ili kutoa sheria kwa Musa kuwaongoza wana wa Israeli, hilo neno la Mungu lilionekana katika matamshi ya Yesu Kristo alipoketi juu ya mlima, akaanza kuwafundisha watu wake, wale ambao ni wafuasi wake. Sheria ni hiyo hiyo ambayo Musa alipewa, ambayo Kristo alikuja kutimiza. Kwa hivyo Yesu Kristo hakuja kuondoa sheria, alikuja kuikamilisha sheria. Mwenyewe katika kuikamilisha sheria anawasukuma watu na kuwavuta wafikirie zaidi ya kutenda zaidi ya sheria. Kwa mfano, anawaambia, mmesikia jinsi imesemwa. Alafu hapo anatoa mafundisho yake mapya. Mmesikia jinsi ilivyosemwa, mpende jirani yako, mchukie adui. Lakini mimi ninawaambia, mbali na rafiki zako, mpende pia adui yako. Yesu Kristo anafundisha sheria kwa njia iliyo mpya sana, ambayo inapanua uwezo wa kila mtu kuweza kuingia katika ufalme wa Mungu. Na yeye mwenyewe anasema hakuja kuwaita wale ambao ni wazuri watakatifu, alikuja kuwaita wakosefu ili washiriki pia meza ya utakatifu wa Mungu. Hili jambo pia lilikuwa kikwazo kwa Mafarisayo na waandishi na Masadukayo na viongozi wa Kiyahudi, kwa sababu Yesu Kristo anaongea kana kwamba hata watenda dhambi na watoza ushuru wana nafasi sawa mezani kwa Masia kushiriki pamoja na Mafarisayo. Hili jambo lilikuwa kikwazo kikubwa, lakini katika kusema hivi, Yesu Kristo alikuwa anatimiza sheria aliyokuja kufundisha.
Ni mafunzo ya Catechism naye Baba Askofu. Hadi tena wakati mwingine wa mafunzo sawia, kwaheri kwa sasa.